Hapa ni kwenye viwanja vya magunia ambako viko ndani ya magereza hapa Ukonga. Tulikuja hapa Mpenja TV nikiongozwa na mimi Latifa Anafi pamoja na Asha Kabuga kuja kushuhudia mazoezi ya Tanzania Prison kwa ajili ya kujiwinda kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo wana kibarua mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Chamazi Complex siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Bana, tatu tatu zimekuwa nyingi sana. Nikwambie kwanza kuhusiana na Silent Ocean, hawa ni simba wa bahari wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania, lakini pia Dubai, Marekani na nchi kama hizo, na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Tanzania Prison pia wako na Silent Ocean, lakini pia nikwambie kuhusiana na KFS Security, mabingwa ulinzi hapa Tanzania, wanafanya mimi nakuwa salama. Habari?
Salama, vipi hali?
Pole na mazoezi.
Asante.
Hii sauti yako kweli?
Yangu ndio.
Mbona pale ulikuwa ukitoa sauti kubwa sana, hapa nini kinafanya sauti na kuwa ndogo?
Sauti ni yangu. Sauti ni ya kwangu.
Ne. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Bana, umepata nafasi kwenye hii michezo mitatu hapa mwisho ya Tanzania Prison, lakini kwa bahati mbaya umeruhusu magoli na unakwenda kwenye mchezo wa Young Africans, mchezo wa mtoano kwenye kombe la FA. Hii inatoa taswira gani kwa upande wako wewe kipa, ukiwa una dhamana ya kuhakikisha kwamba unalinda lango lako?
Niseme kwamba kila mchezo unakuwa na attention yake. Mchezo unaokuja mbele yetu ni mchezo wa kawaida, tunawaheshimu wapinzani na yani mashabiki wa Tanzania Prisons wategemee mengi sana kuendelea kwenye hatua yetu ya FA, hatua inayofuata, basi waondoe shaka katika hilo.
Yaani unawatoa shaka mashabiki wa Tanzania Prison kwamba kutinga hatua inayofuata ni
Ni lazima lolote linaweza likatokea. Mpira ni dakika 90, mpira ukishaisha basi matokeo yanakuwa yameshajulikana. Kwa lolote linaweza likatokea.
lolote linaweza kutokea, na umejipanga kwa lolote.
Nimejipanga kwa lolote lile.
Pale Young Africans kuna watu ambao inasemekana, lakini pia watu kwenye michezo yao, watu kama Stephane Aziz Ki, watu kama kina Bernard Morrison na kina Shaban Juma ambao mipira yao kitengwa ni ya hatari sana. Tumeshuhudia makipa wengi wakiwa wanafanya makosa na kuadhibiwa. Upande wako umejipangaje?
Nimejipanga, tumeshafanyia sana mazoezi. Nafikiri nao wanakuwa wanawaza kwamba kuna kipa anaitwa Yona anaweza akafanya tukio lolote lile kwa wakati wowote.
We.
Ndio.
Sasa yale mashuti ambayo analenga Aziz.
Nipo tayari kwa lolote lile, kama nitapewa nafasi basi nitawaaminisha wana Tanzania Prisons kwamba kuna mtu yupo anakuja kuzuia hizo free kick zao nini, kila kitu. Kila kitu kinawezekana.
Umekaa umeangalia ukasema hao wamekosea hapa, mimi nikafanya hivi.
Ya, nishafanyia sana mazoezi sana na mwalimu wetu wa makipa. Kwa hiyo bila shaka sina shaka katika hilo.
Hao wengine wamekosea wapi, wewe unaenda kufanyia masahihisho?
Ni makosa madogo madogo, mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mwenzio anakuadhibu, nao watakosea unacheza, basi ndio mpira unavyokuwa.
Ndio mpira unavyokuwa. Na ukikuwa na namna ambavyo unacheza Tanzania Prison, nadhani kuna magolikipa wengi sana kwenye ligi ambao wanacheza. Yupi ambaye unasema huyu anafanya kazi nzuri?
Wote wanafanya kazi nzuri, kila mtu anafanya kazi kwenye nafasi yake anayopewa. Kwa hiyo ni makipa wote wazuri. Hivyo.
Hakuna ambaye unasema huyu anafanya zaidi. Unajua kuna watu wanafanya vizuri sawa, lakini yupo mmoja ambaye atakuwa anafanya kitu tofauti.
Makipa wote wako vizuri, narudia vile vile, wako vizuri. Anayepewa nafasi anaonyesha kwa nafasi yake anayopewa. Kwa hiyo hakuna kipa mbaya, hakuna kipa mzuri, wote ni wazuri, ila kila mtu anafanya kwenye nafasi yake anayopewa nafasi kuitumia, basi anatumia na anaonyesha kipaji chake. Hivyo.
Sasa ukitazama Tanzania Prison kwenye msimamo pale wa ligi kuu inakuridhisha?
Hairidhishi, tupo kwenye hali mbaya. Nafikiri wana Tanzania Prisons muda wowote pale chini sio nafasi yetu. Ni upepo tu mbaya umetupitia. Lakini hapo mbele mechi zilizobaki tutafanya maajabu, kila mtu atashangaa kwamba hii ni Tanzania Prisons iliyokuwepo hatua ya 20 na kitu. Kwa hiyo nitegemee tu kwamba sisi tunatoka muda wowote pale kwa wakati wowote. Hii ni jeshi.
We, yani muda wote mnapindua meza
Hii wanajerajera muda wowote, mtu yoyote anapinduliwa kwa wakati wowote.
kama gwaride kwamba nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Unaongea kwa kujiamini sana kipa.
Muda wowote wategemee mengi sana.
Kama unawatisha hivi wananchi.
Siwatishi, mpira ndio unavyokuwa. Mpira dakika 90 na nafikiri tumeshajipanga sana. Ni makosa madogo madogo tu ya kimpira yanayofanyika, niseme tu ni upepo mdogo uliotupitia.
Lakini naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, tutatoka kwenye hatua tuliyokuwepo.
Mohamed Bares ameongeza nini kwenye career yako kwa hiki kipindi kifupi ambacho amejiunga na Prison?
Niseme ni mwalimu mzuri, ametubadilisha, anafanya kazi yake na sisi tunafanya kazi yake. Tumemwamini nasi ametuamini, basi tunashirikiana, tunaendelesha gurudumu hili.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Prison ambao wana imani Tanzania Prison na kwenda kupata matokeo mbele ya Young Africans.
Niseme mashabiki wa Tanzania Prisons wasife moyo, waje watuangalie, waje uwanjani kwa wingi, wategemee lolote linaweza likatokea.
Yaani mwenyewe Prison amwende kinyonge nyonge, sio kama sisi tunaenda kuzuia. Yaani sisi nyie mnaenda kucheza.
Jeshi halina unyonge, jeshi popote anapambana, mwanajeshi popote anapambana. Na ukishacheza timu ya jeshi, wewe ni askari, muda wowote unapambana, hata uamshwe usiku muda gani. Yanga tunawaheshimu kama timu kubwa, lakini nao wanakaa wanawaza kwamba kuna Prisons, confidence muda wote.
Lakini nao pia wale ni wananchi, mkumbuke.
Sisi pia ni wanajelajela. Kwa hiyo nao wakumbuke, wakisema wananchi wakumbuke sisi ndio wenye nchi yenyewe, tunaiendesha sisi.
Bana, nimependa. Mi nikupe kila laheri, lakini pia nikutakie maandalizi mema kwenye mchezo huo.
Asante sana.
Nikushukuru.
Shukrani.
Bana, huyu ni kipa wa Tanzania Prison ameongea hapo, amesema kwamba hawaendi kukaa kinyonge kwenye mchezo wa Young Africans, watakwenda kucheza na lolote lile linaweza kwenda kutokea kwenye mechi hiyo, lakini lengo lao kama Tanzania Prison ni kutinga kwenye hatua ambayo inafuata. Amedaka kwenye michezo ambayo imepita, lakini pia kama ikipata nafasi atakwenda kufanya vizuri. Hizo free kick zenu za hatari mnazopiga huko, yeye anasema anakuja kupangua, haogopi. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, YouTube pamoja na Instagram.
Oh, in! Wow.